Lakini kwa jana, mechi ya jana watu wanasema kidogo Simba imeimarika na inaendelea kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yana udhaifu mwingi na wachezaji wameonekana kushirikiana kwa namna moja ama nyingine. Hili nao unalisemaje?
Yaani tunasemaje? Hapo ni namna wachezaji walivyoamka. Umenisikia? Na ndio maana umeona hivyo. Kuna siku mechi iliyoisha, acha hii hapa, ya mwisho kabisa. Ya pili kutoka ya kwanza ya pili. Watu wa mashabiki wa Simba wanaangalia mpira kama wanaangalia si vitu gani. Mpira hauridhishi kabisa. Yaani mpira wanaangalia kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 90. Hakuna hata kelele hata moja. Inamaanisha nini? Mchezo aliocheza Simba, yani hawaridhishwi na mchezo wanaofanyeje? Unaochezwa. Si unanipata hapo? Kwa hiyo sasa kwa watani wangu kupata pointi 3 inabidi wakae chini wajifikirie tena upya.
Asante. Kumekuwa na minong'ono mingi sana kwa kocha wa Yanga ambaye amekuwa ni mgumu sana kufanya mabadiliko pale panapohitajika mabadiliko. Unadhani ni changamoto ya kocha au benchi la ufundi kwa ujumla?
Yaani nasema kufanya sabu ni namna mipangilio ya kocha aliyojiandaa. Umenisikia? Na sabu huwa haina muda. Muda wote mtu anafanya sabu. Umenisikia? Kwa hiyo labda kuna changamoto, naye ni binadamu. Kuna muda mwingine na yeye huwa ana mambo anaingiliana. Mechi, mchezo ukiwa mgumu, muda mwingine naye anaumiza kichwa. Nifanye kitu gani? Anaona huyu ninayemtoa huenda akawa na msaada baadaye. Je, huyu naye na lingine swali linakuja, namtoa huyu fulani, namuingiza mtu fulani ni mdogo. Umeona? Kwa hiyo mkubwa huwa anatumia madhaifu yale kile dhaifu lako dogo tu kukuadhibu. Na ndio maana Simba jana kafa. Alijitahidi kuzuia, lakini kwa sababu ana udogo, Wydad imetumia ukubwa wake. Katumia utu uzima wake kufanya jambo. Na ndio maana goli lile kapatikana.
Na ni sahihi yeye kuwa mgumu kufanya maamuzi ya kufanya sabu au unaona, yani wewe kama wewe ni kipi ambacho unaona sasa unamshauri kama shabiki?
Yaani mimi kama shabiki sote tunapenda vitu vizuri. Umenisikia? Tuwaga tunapenda pale, huwa tunapenda matokeo mazuri muda wote. Na ndio maana tunapiga kelele. Pale tunapomwona fulani amechoka, tunatamani atolewe awekwe mwingine. Umenisikia? Kwa sababu sisi mashabiki huwa hatuko kiufundi zaidi. Sisi tuko tunatumia miemko. Umenisikia? Tunatumia nini? Miemko. Kwa hiyo naweza kusema Gamondi yuko sawa, lakini kulingana na ushabiki wangu mimi na miemko yangu nasema hayuko sawa. Natamani pale inapohitajika sabu ifanyike sabu, asisubiri.
Okay.
Umenisikia?
Asante sana brother. Kocha mpya wa Simba tangu amekuja kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye safu nzima ya wachezaji wa Simba. Unadhani atatupa kila ambacho wana Simba tumekuwa tukikitamani kukipata kwa muda mrefu?
Kwa mimi binafsi nina imani nitakipata, sio iko tu, zaidi ya iko. Yaani sio iko tu, zaidi ya iko tulichokuwa nacho. Hata tutakuwa na furaha kwa sababu tunapitia wakati kigumu sana. Wana Simba. Mechi tunacheza mechi na ASEC, uwanjani hakuna mashabiki. Na sio kawaida ya Simba kucheza mashindano haya kukosa mashabiki kwa Mkapa. Hakuna sel fahamu swala hili. Mpaka imefika stage ya kuchukua mashabiki bora, kuchukua tunzo. Blaza. Acha kabisa, tumepitia wakati magumu sana. Ila tuna imani na kocha wetu. Kwa hizi mechi mbili tulizozicheza akiwa kocha mkuu, nina imani naye.
Wapi unahisi hasa panahitaji maboresho ya haraka ili kuweza kuifanya Simba kuimarika zaidi?
Maboresho yaliyokuwa pale ni wachezaji. Wachezaji tuliokuwa nao wamechoka. Wachezaji tuliokuwa nao si wamechoka.
We kama shabiki sasa, ni wapi unaona panahitajika kufanyiwa maboresho ya haraka? Ni wachezaji wote au ni baadhi ya wachezaji?
Baadhi ya wachezaji.
Kwa nafasi zipi unazoziona?
Kwanza mafulbeki wa pembeni wamechoka. Mafulbeki wa pembeni wamechoka. Kapombe kachoka, katumika sana. Shabalala kachoka, katumika sana. Tunao wachezaji, yupo Duchu ni mzuri, lakini cha ajabu kocha anamweka nje. Acha Duchu, yuko Mwenda Israel yuko vizuri. Huu ni wakati wale wachezaji kucheza kwa sasa hivi. Tukija katikati, katika viungo washambuliaji. Katika viungo washambuliaji, saidia watu waache kidogo. Saidia watu waache. Ukija upande wa pili, Hata Onana hatuna furaha naye, Miquissone. Unaona?
Lakini kwa mechi ya jana watu wanasema kidogo Onana ameanza kuonekana anacheza mpira mzuri. Unasemaje tumwache?
Siku zote mwalimu anapoondoka, sawa, mwalimu anayekuja kila mchezaji anajitafuta. Hakuna alitegemea kama Chama ataingia hesabu. Nani wewe ulitegemea? Hujategemea. Kwa nini? Mwalimu aliyekuja sio timu yoyote, mchezaji anakaa benchi, mwalimu anapokuja mchezaji anajituma ili kumshawishi mwalimu. Lakini Onana
Onana bado.
bado atuache. Onana, Miquissone, Saido watuache kidogo.
Asante sana brother. Umeiona vizuri sana mechi ya jana ya Simba dhidi ya Wydad ambao wamechezea nchini Morocco. Lakini Simba amejitahidi kucheza kadri ya uwezo na wakaja kufungwa dakika za nyongeza tena katika sekunde za mwisho kabisa. Unadhani ni wapi palifanyika udhaifu mpaka Simba kupoteza mchezo ule?
Tunaweza kusema mdogo ni mdogo tu. Umenisikia? Mkubwa anapokutafuta lazima akupate tu. Umeona? Kwa hiyo tunasema yale madhaifu utakapo mkubwa anatumia kile dhaifu lako dogo tu kukuadhibu. Umesikia? Kwa hiyo Simba imejitahidi, imezuia fresh, umeona? Lakini dakika ya mwisho walikata moto. Umenisikia? Walikata moto. Wakubwa walikuwa wanatafuta kitu wanachokitaka na hatimaye wakakipata. Ndio maana sasa unaona kaanza kutafuta dakika za mwishoni kabisa. Umenisikia? Katafutwa sana. Wale walikuwa wanahitaji kitu na hatimaye wafanyeje? Wamekipata.